Tumeona tukuombe utusaidie kumkabidhi mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Sheikh Daktari Musa Salum, tuzo ya amani. Amekuwa mpambanaji mzuri kuunganisha viongozi na serikali na kupambania amani ya Tanzania. Nikuombe Mheshimiwa Mufti utusaidie kukabidhi tuzo hii. Naomba ifunguliwe pia tafadhali. Naomba ilete tafadhali na ifunguliwe, asikabidhi ikiwa kwenye box, aikabidhi ikiwa na wapiga picha, naomba tafadhali mpige, muitoe, upeleke kwa Mheshimiwa mgeni rasmi akimwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nipe nimkabidhi Mheshimiwa Mufti. Tafadhali, tuzo hii nayo imekaa vizuri na imeandikwa tuzo ya amani na heshima 2025 imetolewa kwa Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, kwa mchango wako kwa amani ya Tanzania. Tafadhali Mheshimiwa Mufti, naomba nikukabidhi, utusaidie kumkabidhi mwenyekiti wetu. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Na sasa tuombe Mheshimiwa mgeni rasmi uendelee kukabidhi. Sasa ni tuzo ya Askofu Dr. Israel Maasa. Naomba iletwe mara moja. Wengine tunaweza kukaa. Tukae. Baki pale high table. Usitoe, hivyo hivyo. Tuokoe muda. Askofu, naomba upokee kutoka kwa mgeni rasmi. Tuzo inayofuata naomba sasa, kwa sababu ni tuzo nyingi, watu wasiopungua 20. Tukifanya hivi kufungua itakuwa shida. Naomba tupokee na zote ziko kama hivyo. Naomba sasa tuzo ya Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Alhaji Nuhu Jabir Mruma iletwe hapa. Nani anampokelea? Alhaji Jabir Mruma. Shemeji unampokelea? Haya, kapokee. Najua unataka picha ya mzee. Haya, kampokelee. Anampokelea katibu wa mkoa. Hii ndio itifaki. Shehe ulikuwa unazamia. Katibu wa mkoa Jamal anampokelea katibu mkuu Alhaji Jabir Mruma. Inayofuata ni tuzo ya Sheikh Nurdin Kishki, mhadhiri wa kimataifa kwa mchango wake juu ya amani ya Tanzania. Ilete tuzo ya Kishki. Kishki hajafika. Tunajua yeye ana allergy kidogo na maulidi, kwa hiyo tumpokelee. Sheikh Said John anampokelea Sheikh Said John, mhadhiri wetu wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki. Tuzo ya sita tunaomba ya mchungaji Richard Ananja. Richard Ananja. Nani anampokelea Richard Ananja? Askofu Howard, njoo mpokelee Richard Ananja, mchungaji ambaye ni afisa idara ya mambo ya dini JMAT Taifa. Hiyo ni ya Richard.
Sheikh Talib Ahmed Abdallah. Ya saba Sheikh Habib Othman Mazinge. Huyu mtu anafanya kazi kubwa sana ya amani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya Waziri Mkuu umkabidhi tuzo yake Al-Habib Mazinge. Naomba ifuate tuzo ya Sheikh Ahmed Jalala Mwakidege ambaye pia ni afisa idara ya mambo ya ndani, mambo ya dini ya JMAT, naye anafanya kazi kubwa. Sheikh Undaya, pokea hapo ya Sheikh Jalala, anafanya kazi kubwa juu ya mambo ya amani ya Tanzania. Sheikh Ahmed Jalala. Hizo ni tuzo za heshima. Asante sana. Tuzo inayofuata ni Sheikh Muharram Mziwanda, jeshi la mtu mmoja, mhubiri wa kimataifa ambaye anafanya kazi kubwa juu ya amani ya nchi yetu na hasa kipindi cha uchaguzi mkuu. JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, inatambua michango ya watu wote wanaofanya kazi kwa ajili ya nchi yetu. Sheikh Muharram Mziwanda ni mhubiri anayefanya kazi kubwa. Tuzo inayofuata ni ya Sheikh Walid Alhaji Omar Kawangwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Hakufika, nani anampokelea? Kadhi Kitogo, mpokelee Sheikh wako wa mkoa kwa kuthamini mchango wake juu ya sala la amani. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania pamoja na Majmuat kwa pamoja tunatoa tuzo hizo kwa kuheshimu michango ya viongozi hawa. Mheshimiwa Waziri, ungesimama hapa.
Wewe ni haitibu.
Inayofuata ni ya Mchungaji Isaac Paul Mahmud, IPM. Mchungaji IPM yuko hapa? Yupo. Amefika. Basi mwenyekiti Askofu Mola, mwenyekiti wa Kilimanjaro, mpokelee Isaac Paul Mahmud IPM. Mstari mzee wa mistari ya kotekote. IPM, pokelee tuzo yake, naye anafanya kazi nzuri katika masuala ya amani. Tuzo inayofuata ni ya Mheshimiwa Azim Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Bwana Azim Dewji amesafiri jana kwenda Karbala, ameomba Maulana Tagabi umpokelee Mr. Azim Dewji niaba tena. Tagabi, pokelee ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu Azim Dewji. Lakini inayofuata ni ya Balozi Messi Chengula, balozi wa JMAT wa Amani Chengula. Tafadhali balozi ukapokee kwa mufti kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Tuzo inayofuata ni ya Sheikh Said Nestor Mwaipopo. Mwaipopo amefika, ni kijana ambaye anafanya kazi nzuri. Yupo Mwaipopo? Nani anampokelea? Baba yao yuko hapa Mazinge, atampokelea Mwaipopo. Mwaipopo. Tuzo inayofuata ni ya Boniface Mwamposa, mkuu wa huduma ya Inuka Uangaze. Mwaiposa. Mkambako yuko wapi?
Njoo mpokelee rafiki yako, maana wewe ueleweki eleweki. Mara uko kwenye mahema, mara msikitini. Mkambako kama uko, njoo mpokelee Mwamposa. Njoo mpokelee Mwamposa rafiki yake. Jumapili unaweza kumkuta kule. Basi asije akachukulia mtu wetu. Nitakuwa kupokea hiyo. Tuzo inayofuata Sheikh Salum Khamisi Shafi Maridhia. Sheikh Salum Maridhia kutoka Zanzibar ambaye anafanya kazi sana. Sheikh Salum Maridhia nani anampokelea? Watamama. Watamama anampokelea Zanzibar TV ambayo wako live pia hapa. Watamama. Tuzo inayofuata ni Mchungaji George Fupe. Hebu angalieni George Fupe, mkurugenzi wa idara ya dini. Basi ampokelee naibu wake mkurugenzi Sheikh Talib Ahmed Abdallah. Ampokelee mkurugenzi wake Mchungaji George Fupe. Sheikh Talib, pokelee mkurugenzi wako katika idara ya dini tuzo yake ya amani. Tuzo inayofuata ya Mheshimiwa Hamza Muhammad Rafiq Paradise. Tulikuwa tunamsubiri lakini basi wasimu kwa niaba ya Hamza Haji Muhammad Rafiq upokee hiyo tuzo ya Hamza. Tuzo ya amani. Tuzo inayofuata ya Riaz Ahmed. Riaz Ahmed ni mdau wa mambo ya amani. Bwana Riaz kutoka Sunni Muslim Jamaat. Riaz, nani anampokelea Riaz? Basi wasimu uje tena kumpokea Riaz. Na zirudisheni kwenye boksi. Tuzo inayofuata ya Dr. Ezekiel Kiogo, mratibu wa jeshi la polisi SP, anafanya kazi kubwa mzee wa wakati huu. Kwa hiyo naye apewe tuzo yake. Hizo zilizopo hapo zipelekwe kule kwa kina mama. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mama Kawa ndiye mtu mzima wenu hapo, atoe kwa kina mama watatu. Mchungaji Kalata, mwenyekiti wa Jema mkoa wa Dar es Salaam, uje ili upokee tuzo yako kwa juhudi zako juu ya sala za amani. Naomba zile za kina mama ziende kule. Zishaendelea ya nani imebaki? Ni box. Sasa kule kwa upande wa kina mama, Mheshimiwa Mama Kawawa, tunaomba utoe tuzo kwa wanawake watatu kwa mwaka huu. Mama yetu Hajat Aisha Sururu akabidhiwe. Mama Hajat Aisha Sururu akabidhiwe tuzo yake hiyo. Na tuzo nyingine tunaomba akabidhiwe Mama Shami Khan. Mama Shami Khan.
Tunaomba akabidhiwe balozi wa amani duniani kwa tiketi ya wanawake, Mama Fatma Kikis, ambaye pia ni mratibu wa jumuiya.